Reports are coming out that a Kenyan blogger is facing what you will call a shoot to kill order if spotted in Tanzania or anywhere near. I want to advise Idi Amin Mama. Saizi as we speak, you should be in State House Kenya. Umepiga magoti, umekusujudia na umefungua mdomo hivi mbele ya president, ukamwambia thank you for not opening the borders. Hiyo tu peke yake imetosha. Hata usiseme vitu mingi, hiyo imetosha. Because if those borders are opened, if those borders are opened, na mimi nashukuru sana nani anaitwa aje huyu Raymond Omolo. Alikuja akaongea akaambia Wakenya msiende hiyo side. Nyinyi kaeni tu kwenyu. Kaeni tu kwenyu, watu wapambane na nini? Maneno ya kwao. Lakini kama hiyo haingekuwa the case, if there was no deployment at the border, I can tell you for sure, Idi Amin Mama, sisi hatuchukuagi wakati wote hiyo Tanzania wamechukua. Hapana, ni siku moja tu, alafu all the others are domino effects. Haya, wekeni hizo mashoot to kill order. Idi Amin Mama, we una you're pressing the wrong button. You are pressing the wrong button. Hiyo mimi nimeshakuambia.
So guys, I don't know if you've seen this, but Samia Suluhu has given an order ya shoot to kill in case Cyprian is Nyakundi aonekane TZ. Shoot to kill. Shoot to kill in case Cyprian aonekane TZ. Hiyo in short tu ni kusema usikuje kwetu. Hiyo tu ni kumwambia in short amedeportiwa na TZ bila kudeportiwa. Ninapatia mama hiyo confidence because I would really want to know. She's so confident. Unajua niliona leo ati ule dem, the business woman who did the dance, ati alihukumiwa kifo ya kunyongwa. No, it is not funny anymore. Juu ya hiyo story, one time, drain the swamp. Kindly follow me on Instagram and Facebook. Also, purpose to register as a voter if you haven't. Na ninawapenda sana.